Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kauli ambayo imeweza kutolewa na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye ameweza kupewa urais wa heshima ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kutokana na mchango wake mkubwa ambao ameweza kuiweka ndani ya Simba katika kipindi cha msimu minne na sasa ni msimu wa tano akiwa kama mwekezaji ndani ya kikosi cha Simba. Hapa tukienda kumwongelea mwekezaji Mohamed Gulam Dewji, mfanyabiashara mkubwa sana katika nchi ya Tanzania na ni tajiri namba moja kwa upande wa vijana barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kutokana na pesa ambazo alizonazo na mapenzi ambayo alionayo, basi ameweza kuyaonyesha na kulipa fadhila kwa mashabiki wa klabu ya soka Simba ambao mpaka sasa ifahamike wanapeta sana, kwa sababu ukiangalia Simba inafanya sajili bora, bila kusahau kwa upande mwingine Simba Sports Club inawalipa wachezaji vizuri, wachezaji wanapokea posho zao, bila kusahau benchi la ufundi, kila kitu vinafanyiwa mahitaji mazuri. Hii ni kutokana na mpunga ama na fedha ambazo zinatolewa na mwekezaji ambaye aliweza kuweka kiasi cha shilingi bilioni 20 za Kitanzania katika akaunti ya Simba sehemu ya uwekezaji wake. Ifahamike siku ya leo mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kutoa kauli nzito kuhusiana na Simba kuelekea katika dirisha dogo la usajili. Cha kwanza ameweza kumpa rungu kocha wa klabu ya soka Simba Pablo Franco Martini aangalie ni wachezaji gani ambao haendani nao, ni wachezaji gani ambao atawatema dirisha dogo lile la usajili, na hatojali ni mchezaji gani, awe Morrison, awe Manula, awe Pascal Wawa, awe nani yote ule kocha ambaye ataona haendani na mfumo wake ama haendani na jinsi ambavyo anataka, basi kocha Pablo Franco Martini amepewa rungu la kuwa nyonga wachezaji wao, kwa maana kwamba ni muda sasa wa Simba kusafisha kikosi na kusajili wachezaji wapya. Kwa upande wa Modewji ameweza kuthibitisha hilo na kusema kwamba sasa Simba inaelekea katika dirisha dogo la usajili, kwa hiyo watafanya sajili ambazo zitawacha watu mdomo wazi, kwa maana kwamba Simba kwa sasa tageti yao cha kwanza ni kumsajili mchezaji anayofahamika kwa jina la Clatous Chama, na kocha Pablo Franco Martini ameweza kuridhia hilo mara baada ya kuangalia video zikimwonyesha Chama akiwa na uzi wa Simba na mabalaa ambayo aliweza kuyafanya katika misimu mitatu ambayo aliweza kuitumikia klabu ya soka Simba, na Pablo ameweza kuridhia hilo kwamba anamtaka Chama arejeshe ndani ya kikosi cha Simba, na tayari bosi amemwaga mpunga kuhusiana na swala hilo la Chama kurejea nchini Tanzania. Bila kusahau kwa upande mwingine kocha Pablo Franco Martini anataka mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho aweze kutua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hii ni kutokana na performance yake na uwezo ambao ameweza kuonyesha. Modewji amelipitisha hilo, kila kitu kinaanza kufanyiwa kazi na tayari Yanga wameweza kuikaribisha Simba wakae mezani, kwa sababu Yanga wao wanadai mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho ana mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo wakitaka Simba kumpata wanaruhusiwa kumkaa mezani na kuongea, kunegotiate, yani kufanya mazungumzo ili waweze kumpata mchezaji huyu na isiwe janja janja kama ilivyo kutokea kwa mchezaji Bernard Morrison. Sasa Modewji anasema hivi: tuna safari ndefu ya kufikia ambapo tunataka kufika, na kwenye hilo napenda kuhakikishia kwamba nitaendelea kujitoa kwa moyo na uwezo wangu wote niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kuchangia maendeleo ya timu hii ambayo naipenda sana. Mengi mazuri yanakuja. Ni kauli nzito hiyo kutoka kwa bilionea Mohamed Dewji akiwahakikishia mashabiki wa Simba kwamba kuna mambo mazuri yanakuja. Ukiangalia Simba kwa sasa wanaelekea katika kipindi cha usajili, kwa hiyo ni muda wa wana Simba kushaini ama kufurahia matunda ya mwekezaji Mohamed Dewji. Ukiangalia Simba kwa sasa wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika na tageti yao ni kufika mpaka hatua ya nusu fainali. Na kwa upande mwingine Simba wanashiriki ligi kuu Tanzania bara, malengo yao ni kulitetea kombe la ligi kuu kwa mara ya tano mfululizo. Simba hakika wamejipanga kweli kweli, unapoambiwa watu watapigwa na kitu kizito katika sajili hii ya dirisha dogo ambayo inakwenda kufunguliwa mwezi Disemba. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kupokea ama mkao wa kupokea mambo mazuri kutoka kwa mwekezaji Mohamed Dewji. Bwana, tuambie kwa upande wako kwa hiki alichokisema Mohamed Dewji unamkubali kwa asilimia ngapi? Kisha gonga like hapo chini kama unamkubali Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu ya soka Simba. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.